Tahadhari hiyo imetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Mtwara Bwana Yusufu Matumbo alipokuwa akizungumzia namna mkoa huo ulivyojipanga kunufaika pamoja na kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazotokana na ugunduzi wa gesi asilia pamoja na madini mbalimbali yanayopatikana katika mikoa ya Lindi na Mtwara, na kuwataka wananchi kuwa makini kuhusu matumizi ya suala la ardhi ili nao waweze kunufaika na uchumi mpya wa mikoa hiyo ya kusini.
Tunatakiwa tuwe makini sana serikali katika kuhakikisha wananchi maeneo ya ardhi walionayo yanatumika vizuri na pia hawanyang'anywi ardhi yao, na pia tunasisitiza nao pia wasirubuniwe kuuza, sababu mkoa wenyewe, mkoa wa Mtwara ni mkoa mdogo sana kiardhi. Tuna square mita za mraba 16,000 tu.
Aidha, Bwana Matumbo amesema kipaumbele kikubwa kwa sasa katika mkoa huo ili wananchi waone manufaa ya moja kwa moja katika suala la uchumi mpya mkoani humo ni budi kwa Wizara ya Elimu kuangalia upya mitaala ya elimu ili iendane na utengenezaji wa wataalamu wazawa watakaotumika katika kuzalisha na kuendeleza rasilimali asilia.
Kuishauri wizara sasa mitaala ya elimu katika shule zetu kuanzia primary na sekondari tuzione zielekezwe sasa kwamba nini kinachokuja kipya. Tusiwe tu na masomo ambayo hayazingatii ujuzi unaotakiwa katika huu uchumi mpya, hasa mambo ya gesi na mafuta na kadhalika.
Akielezea namna ambavyo mikoa ya kusini ikiwemo Mtwara na Lindi ilivyojaliwa kuwa na rasilimali asilia yakiwemo gesi pamoja na madini, kamishna msaidizi wa madini kanda ya kusini Bwana Alois Tesha amesema kwa sasa serikali inaangalia namna ya kutenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo wa mikoa hiyo ili nao wajione kuwa ni wamiliki wa rasilimali hizo na kuepusha migogoro ya baadaye.
Maeneo mengi yana leseni kubwa za utafutaji wa madini. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wachimbaji wadogo wanakosa maeneo. Changamoto hii tumejaribu kupambana nayo, na hatua tunazochukua ni pamoja na hili la kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo.
Kutoka mkoani Lindi, Emmanuel Buhohela, ITV.